Ehe. Kwa hiyo tunafanyaje Beka?
Hapa cha kumsaidia inabidi tumfundishe namna gani ya kumtongoza msichana.
Eh? Huyu tumfundishe jinsi ya kutongoza.
Jinsi ya kutongoza.
Umri huo alivyo hivi.
Kwa sababu si wote ambao wanajua namna gani ya kumtongoza msichana. Inawezekana pia ndugu yetu hajui kabisa.
Kweli eh? Ina maana huyu hajalisi kwa baba yake huyu basi. Huyu kahisi kwa mama yake tabia. Sababu baba yake na mama yake ni baba si ndio alimtongoza mama.
Inaonekana. Ndio.
Sasa huyu kafuata kwa mama. Yaani mtoto wa kiume kafuata kwa mama yake.
Kweli.
Ushaelewa? Basi haina shida. Sisi tushaelewa tatizo lako. Huyu tatizo lake ni kwamba amelisi tabia kwa mama. Umeelewa? Huyu angefuata kwa faza, misali angekuwa nayo. Huwezi ukakutana na mwanamke hivi tunaganda hivi. Jini yule. Yule jini si mwanamke yule kama mwanamke mwingine. Kwanza huyu kabla hatujamfundisha kutongoza huyu. Tunataka kujua huyu mwanamke ni anakaa wapi, anaitwa nani, ili tujue tunaanza kumsaidia saidia vipi. Sasa tutajia mtu ajabu ajabu hapa. Ambaye hata sisi wenyewe tulishindwa.
Kweli.
Bwana blaza, huyo mwanamke ni mfupi mfupi hivi, ila kwa jina anaitwa Neema.
Ah, neema za Mungu.
Yeah, Neema. Neema.
Anakaa wapi?
Anakaa mitaa hii blaza, na huenda mnakutana naye sana huyo mwanamke.
Huyo Neema, sio huyo anakaa hapa nyuma hapa, nyumba hii hapa kubwa hii, nyumba ndefu hii.
Huyo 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 mfupi mfupi hivi, yani kimo fulani hivi, wa Kongo mwani.
Ah, huyo anamsema Neema. Huyo anamsema Neema. Basi akijaribika kitu sawa eh?
Ndio.
Labda nikwambieni kitu kimoja. Neema yule pale ana rafiki yake anaitwa Msenego. Rafiki yake sana. Ushaelewa?
Msenego.
Yaani Msenego kama mnamfahamu, mshikaji mmoja hivi muuza chips pale juu. Yaani wanawake wote mtaani hapa anajuana nao. Yaani washikaji zao kwa sababu ile uuzaji wake wa chips na vile anavyowapa ofa. Sisi wanaume tukienda pale anatupunja. Mimi alishakunipunja ule mjinga ule, alinipunja mimi chips ule.
Blaza.
Nikikaa nikifikiria, yaani vi chips kaniwekea hivi, hapana kuja demu hapo hapo anamwekea chips kibao kachumbari pilipili ndimu ukwaju, yani zile ndimu na ukwaju sasa. Alafu mimi ananiambia imeisha kati naiona kabisa. Yaani Msenego mwanangu ule pale ule.
Yaani
Sema fresh tu.
chips na ukwaju.
Tutakutana mbinguni. Mbinguni sasa kule ndo tutakuja kujuana kwa sababu kule Mwenyezi Mungu, yani chochote unachokitaka yeye akiagiza chips mimi naagiza chips, akiagiza ukwaju mimi naagiza ukwaju, afu tutajuana sasa. Nani atamuuzia mzee chips sasa?
Pole sana blaza.
Asante. Kwa hiyo hapa cha kufanya tunakwenda kwa Msenego.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa.
Bwana. Inabidi tumfundishe sasa, au sio?
Kweli.
Uone unachotakiwa kufanya. Yule mwanamke ukikutana naye tu pale. Kutana naye tu. Unaanza kuleta ule fabulous. Unajua maana fabulous? Yaani wewe unajilamba hivi nini? Mchumba vipi? Yaani ukishamuita mchumba tu, yule mwanamke mwenyewe anaona, ukaniita mchumba kaka vipi? Unajua zile unakuwa unamchanganya. Unampistomize hali yake. Umeona? Ndio pale sasa ndo unapopata nafasi ya kupenya bwana. Alafu na hivyo viblichi blichi vyako hivi yani. Ana viblichi vitamu. Ra.
Blaza, unanisisimua.
Bleach.
Unanisisimua.
Wow, wafi na mafuta fulani hivi. Laini wangu wangu kwa laini.
Ya nazi.
Mafuta nazi eh?